Nikilia utaelewa? Mimi ndio ondoka. Tafadhali. Si unafanyaga hivi? Umeletewa mke, alafu mke yenyewe unamrusharusha. Kwa nini unamfanyia hivyo binti wa watu?
Ikiwa ni sehemu ya 6 ya series nzuri ya Janam.
Mama, lakini si unajua kwamba mimi na Fatma tunatarajia kuandaa nani? Inakuwaje mnaniletea mtu mwingine afu sielewi yani?
Tafsiri ya Janam ni kuishi ama kuzaliwa.
Kwa nini?
Mnajiandaa lakini hamjaingia kwenye ndoa.
Tuko pamoja sasa.
Kwa hiyo nategemea mimi niendelee kufurahia zinaa zako humu ndani?
Surprise! Aya huyo yao leo yamekuwa. Unaona nini mbele yako hapo?
Namuona binti hapo.
Binti mashallah, binti nzuri. Na mara ya mwisho nilipokea nilijisikia vibaya, ukaniambia rudi kijijini, nikamwambia sirudi mpaka nikamilishe misheni yangu. Huyu hapa mke Samiri. Hatudaiwi. Mke walali. Huyu hapa.
Shemeji. Kweli?
Kila kitu tumemaliza na mabwabwa tumekula. Hey.
Marahaba, karibu. Karibu binti.
Safi, umeona chombo kilivyokuwa na madili?
Hey, mimi sina cha kuongea. Umeniletea mkamwana ambaye namtaka, mwenye hadhi na hii nyumba. Mashallah, msichana kaumbika, msichana mzuri. Samiri mwenyewe aruke kimuona. Kuliko yule mwanamke yake alikauka kaa ubao. Usa ndo mwanamke. Mwanamke ana nyama zake. Wewe hapa mjini utakaa.
Fanana na nyumba kabisa, ana sura, ana shape, lakini jengo wako unapita pita ndani kutuchoma tu.
Ah, yule mwenzangu hapana. Yeye sio fashion kabisa. Fashion ndo kama hii. Akitoka nje anaonekana mama mwenye nyumba. Kiso yule.
Sasa sikia. Huyu ndo mama Samiri. Mmea huyo huyo mama yake. Wamefanana hivi sura ya duara hivi hivi, akitokea utamuona umesikia. Sasa hapo kinachotakiwa wewe mtoto wa Gen Z changamuka. Inabidi umwage wajukuu ndani, mama apate kufurahi na wajukuu zake. Umenisikia? Kuwa sio wenzangu kupigwa. Jinga nini?
Karibu sana. Mimi ndo mama yake Samiri. Karibu, hapa ni kwako. Sawa eh? Asante. Shemeji.
Yeah.
Asante.
Sio maumivu yako wewe ni maumivu yangu mimi. Furaha yako wewe, furaha yangu mimi. Mimi sipendi kuona unahuzunika. Sio ndogo wangu alikupenda sana, kwa nini huzunike? Mimi nipo nikasema ngoja. Napambania jambo mpaka likamilike. Nakamilisha misheni yangu ndio nitaondoka.
Sawa shemeji.
Hey! Gelegele wewe.
Ah, shemeji, umejua kunifurahisha. Binti mzuri mashallah. Ana aiba ya kike.
Ana unywele kama Liana. Jinga nini? Hey.
Binti, hii nyumba ni yako. Tena hata akitoka nje ajui kwa sababu huyu mama mwenye nyumba, sio yule. Kabisa. Ni mwindi na nyumba wapi na wapi?
Series inaitwa Janam. Imedirectiwa na director bora Maya Creator. Twende sambamba, ikiwa ni sehemu ya 5 ya series kali inaitwa Janam. Tafsiri ya Janamu ni kuishi ama kuzaliwa. Wale vijana kutoka kijijini bado wanatangatanga, hawajui waende wapi. Sasa leo wamekuja kugonga geti la kina Samiri hapa. Sijajua kuna kitu gani wanachokitaka humu ndani.
Shikamoo.
Shikamoo.
Semeni shida yenu, mnataka nini?
Samahani kwa kusumbua. Sisi bana tulikuwa tunapita hapa, tulikuwa tunatembea kila nyuma ili kuwezekana tuweze kutafuta nini? Kazi. Sisi bana tumetokea kijijini. Hapa tulipo hatuna hata sehemu ya kwenda na hatuna ndugu yoyote hapa mjini. Kwa hiyo tulikuwa tunakuomba tu kiwezekano tusaidie kazi.
Hivi aliwaambia mjini kuna kazi nani? Kwanza nisongeni nikamaliza. Mna elimu gani kwanza? Mna elimu gani?
Sijasoma.
Mimi na degree lakini niko getini. Nyinyi hata elimu ya darasa la 7 hamna. Labda niwaambie kitu. Kuna watu wanakota makopo. Wana elimu ya form 4, kazi hawana. Mimi na degree, ndio maana niko getini. Sasa nyinyi mnatoka kijijini mnakuja huku.
Bro, tusaidie, tunaomba.
Huyu yote kataka Harmonize Konde Boy. Ndio maana wa Makonde mmekariri. Makonde yote akitoka Mtwara anakuja Dar es Salaam. Eh? Anajua kabisa Dar es Salaam anakuja anatoboa. Sasa nyinyi mimi sitaki nizungumze sana. Sawa? Naomba muondoke sasa kabla sijaitia mbwa.
Bro, nakuomba tusaidie.
Kwani mimi nazungumza lugha gani? Nazungumza Kiswahili. Naomba muondoke mara moja. Msije mkanijazia nje saizi watu wakaona mlinzi vipi? Ondokeni.
Tunaomba basi.
Ondokeni bwana.
Basi vijana baada ya kufukuzwa wanaamua kuondoka.
Share the time.
Mlinzi amewatolea maneno machafu sana na kwazi yake hapa.
Mnaondokea, ondokeni shenzi type. Yaani kazi ziko nyingi. Kazi zipo nyingi. Mtakwenda hata PDD awape kazi. Shenzi type. Kwanza mambo yaseme mengi. Mna wapi? Yaani watu badili watafute kazi huko majumba yote wanakuja jumba hili. Yaani ukisha jumba la fahari tu. Hao mwana mwindi humu ndani.
Sinema nzuri inaitwa Janam, ikiwa ni episode ya 5. Twende sambamba mpaka mwisho wa series hii. Ni bonge moja la series. Ukizungumzia kati ya series kali lazima utahitaji Janam. Janam ni kigongo kingine kabisa, ni mashine nyingine kabisa hii. Ni moja ya series kali sana kwa mwaka 2026. Basi naomba twende sambamba kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa series yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Janam.
Leo una furaha sana mwanangu. Surprise nilikwambia ile mwanangu ndio hii hapa. Mwanamke nimeenda kukuolea safi. Mwanamke mbichi. Shavu yake namba 8, sura yake inavutia. Kwa hiyo wewe mwanangu Samiri, wewe tu. Huyu ndio tunayetaka sisi. Hata mama yako tumfurahia huyu. Wakikaa watakuwa wanaongea lugha moja, lakini jinga wako yule amepigwa flati sha nyuma, yule tuntaki. Umeelewa vizuri? Kwa mwanangu nimeenda kukuolea na kukuolea mwanamke huyu hapa. Furahi mama. Huyu mwanangu ni babake mkubwa. Harusi kapita kule ile. Nilikuwa nikimuolea huyu bwana, huyu kabisa sana na kazi zake huyu, anabanwa sana huyu. Kwa hiyo nikaona ngoja nikamuolee kuliko kushikisela. Umeona? Kwa mwanangu kuwa proud, hapo umefika hapa nyumbani tamba garagara fanya vyovyote. Mme huyu hapa nimekuolea hesabu, umemwona? Umeona mdomo wake kama wangu, ndogo dogo. Umeona? Samiri, haina haja kuhuzunika mwanangu. Mimi najua jinsi nilivyo kusurprise. Kwa hiyo furaha imeingia na huzuni mpaka unataka kulia, usilie mwanangu. Kama kulia ningelia mimi. Mimi mwenyewe leo una furaha sana. Umeona? Nimekuolea chombo hichi mwanangu. Tengeneza familia. Umeona? Nataka nione watoto wanazunguka zunguka wanao wananigasi bako, wananigasi gasi hapa. Lakini sio kukaa hivyo mwanangu, umeelewa? Nadhani umenielewa. Huwezi kunipinga. Mama kuwa huru. Hapo umefika, umesikia? Haya, pigeni stori zenu za kikubwa sasa.
Mrembo mambo.
Poa.
Ujue nakuaga naumiza kichwa. Huyu binti nampatia wapi? Kwa sababu ukipita getini pale na kuvutia target na kuangalia, unapita unaenda hivi, huyu huyu huyu. Nikasema huyu nikipata nafasi lazima nitamtupia swaga kwa sababu namuona anafaa. Sasa ninavyokuambia wewe unanifaa. Umeona? Nataka nikubadilishe wewe, nikubadilishe kabisa maisha yako. Kwa sababu naona kabisa ni kwanza tunaendana. Mapenzi yetu yatakuwa kama ya Delila na Samson. Wewe Delila, mimi Samson. Unaonaje hapo? Lazima tutafaa na harusi yetu itakuwa kifahari. Hatuifanyii hapa kwa sababu kuna ndugu zetu wanatoka India. Tutaenda kufanyia huko India, sehemu moja wanapaita wapi? Wapi? Aliniambia Sapuna wapi? Si wapi? India huko ndo tunaenda kufanyia hiyo sherehe. Kwa naomba unikubalie. Nikufanyie ndoa ya kifahari. Sawa eh?
Wewe kabisa unioe mimi. Kinachokupa wewe uaminifu na mavazi yako ama kitu gani? Mbona sikuelewi kaka? Tena sikiliza. Koma, koma, koma taratibu taratibu mpaka uzoee. Tunaelewana eh? We, koma taratibu mpaka ufanyeje mpaka uzoee. Mimi sio watu wako uliowazoea. Afu wewe unaonekana mzinzi sana wewe. Maana katika kutoka getini mpaka hapa nilipokuwa mimi inakuja hiyo. Aya, vitu vilivyokuwa ndani vikiibiwa. Na wewe alokutafuta wewe na yeye hata ziko sawa. Nina imani. Nina imani kabisa. Tena ukome. Ukome tena na ukome tena. Kisa umeitwa mwanaume. Kwako wewe sijaona hata huo wanaume. Mwanaume sasa hivi anazula huko mtaani, sio anakaa getini kambwa. Upo? Hebu nipishe mie wewe.
Mlinzi baada ya kutolewa nishai na yule binti, maneno sasa yanaanza kumtoka.
Yaani anavyokunyata anavyosema Makonde, ananyata.
Maneno ya mkosaji haya wanayaita Waswahili.
Yaani kwa yani handsome kama mimi ananikataa. Handsome boy. Kwanza watu wananigombania kazi yangu nzuri. Afu yeye ananikataa. Huo ujasiri anapata wapi? Ah, kwanza nilikuwa hata simtaki mimi, hata simpendi. Nilikuwa tu nataka nipite tu niondoke. Hivi hata kama badangu Samiri asikie eti Mugabe kapata mchumba, nimpeleke mchumba kama huyu. Mchumba gani huyu? Mwangalie komwe lake vile.
Yule binti aliyoletwa ndani anataka kuanza kuleta mazoea na Samiri sasa, maana ameshatambulishwa kuwa ndo mume wake.
Wewe vipi? Yaani umetoka pale umejileta hapa. He! Binti nisikilize. Sawa. Sikutaka kuongea chochote pale kwa sababu ya heshima ya babangu mkubwa. Lakini ukweli uko hivi. Mimi sikupanga chochote kuhusu wewe. Sikuwa na mipango yoyote ya kuoa wala ya kumtuma mtu akaniolee. Sawa? Mimi ni mume wa mtu mtarajiwa na mchumba wangu anaishi humu ndani. Nampenda, ananipenda, namuheshimu, ananiheshimu sana. Sasa sihitaji tuje kuvunjana heshima mimi na wewe. Sitaki mazoea na wewe. Sawa? Mume wako ni huyo alioenda huko aliokuja kukuolea sio nini na nini, huyo ndo atakuwa mume wako. Mimi sio mume wako. Sawa? Niheshimu binti. Ala.
Basi Samiri akaamua kuondoka na kumwacha binti pale. Kizaazaa kwa kweli. Series yetu nzuri inaitwa Janam. Ikiwa sambamba kabisa ni sehemu ya 5 ya series hii. Twende sawa. Samiri amekataa kabisa yule binti na kumwambia kuwa aachane kabisa kumletea mazoea. Je, binti unadhani atafanikiwa? Ndoa sasa imeshakuwa ndoano. Lakini ngoja tuone, maana tupo tunaendelea kuitazama na kuifuatilia series yetu kali ya Janam.
Unajua nilikuwa naumiza sana kichwa.
Leo mlinzi amemtoa chemba kidogo Sapna na kuanza kumng'ata sikio.
Na kutoaje getini kukuleta nje. Niweze kukupa ubuyu kwa sababu kuna ubuyu unanisumbua.
Lakini sasa cha ajabu, Sapna yeye anajua Kihindi, ajui Kiswahili.
Nikasema lazima nifanye mpango umdada na ndani humu nimtoe nimuunge naye.
Mlinzi anajaribu kumwambia maneno hapa.
Najua huwezi kunielewa.
Je, atamuelewa huyu?
Lakini leo najua utadabua dabua Kiswahili kidogo. Umeona? Unajua humu ndani wamekolea mke. Umeona? Kuna mke mwingine wa Samiri kaja humu ndani. Mimi kwa kweli sijapenda, imeniuma. Nachokwambia mpaka mimi jana usiku sijala, nimelala njaa mimi kwa sababu maumivu yako na sasa maumivu yangu. Umeona? Alafu tamaduni za India hawaruhusiwi kuolewa matala. Eh? Unataka Sandeo akisikia wewe mdogo wao umeolewa matala, sitakuwa kesi. Alafu wenyewe wanakuolea matala kweli. Alafu kingine ambacho nilikuwa sijakwambia, unajua toka ulipofika Tanzania, uwanja wa Julius Kambarage Nyerere International, nikasema kabisa wewe unafaa kukaa katika huu mjengo. Nikakupokea vizuri na bosi wangu akanitambulisha vizuri, nikasema kweli wewe unafaa. Sasa huyu kibwebu amemleta humu ndani, mimi sijampenda kiukweli. Kwanza ni mnene, umeona, na sio vitu vya bosi wangu.
Sapna hajui chochote kinachoendelea hapa. Anamsikiliza kwa makini lakini haelewi kitu gani anachozungumza mlinzi huyu.
Bosi wangu anapenda wanasema kikontabu mwembamba misifani kama wewe. Sasa wameita hii tufrenge umbonge wa nini? Mimi mwenyewe kiukweli sijapenda. Yaani shemeji, mimi sijapenda na nimechukizwa na hii hali, na nitapambana kwa hali na mali, lazima wewe ubaki kwenye mjengo. Mimi kwanza mimi ninavyoona wewe na mimi damu zimeendana. Umeona? Najua hata mimi siku nitaenda India utanikarimu. Umeelewa? Yani hivyo hivyo, hata kama unielewa utanielewa tu taratibu. Umeona? Najua utadabua dabua kidogo Kiswahili. Kwa hiyo mimi ninachokwambia, Muhindi, unajua mimi nitapambana wewe katika hali na mali, iwe jua iwe mvua, lazima wewe utabaki na huyu bonge. Yaani huyu bonge wa humu ndani ambaye wamekuolea wewe, eti mradi uteseke, siwezi kukubali ukateseka.
Sapna anamuuliza mlinzi, unasema?
Umeelewa?
Chamie
Sijakusikia vizuri, unasema?
Makucha.
Sapna anachotaka kuelewa hapa ni kitu anachokimaanisha huyu jamaa.
Yaani nimezungumza mengi, maana hajanielewa hata moja. Zungumza basi kidogo nikuelewe kidogo, Kiswahili hata kidogo.
Unaweza kuongea Kihindi?
Chormi katel apniskia ketia.
Wa vipi?
Fresh tu blaza.
Mbona mnaonekana kama wagosi?
Sisi tumetokea kijijini, tumekuja mjini kwa ajili ya kupambana.
Tunatafuta maisha, yani hapa unapotuona tushazunguka sehemu zote tunaomba kazi. Ila bado hatujafanikiwa.
Kazi gani?
Sisi bro, kazi yote tu sisi tunafanya. Kwa ikiwezekana tu tusupport, tusaidie tu basi. Samani lakini maana hapa yani hata tulipo tu hapa hatuna sehemu ya kwenda na hatuna sehemu ya kwenda kufikia. Yaani huku kiujumla hatuna ndugu wala hatuna nini. Tusaidie tu bro.
Sisi tunaomba tu msaada wako kwa sababu ukiangalia tena tushazunguka hapa tunatafuta kazi hatujapata. Naomba kama una kazi yoyote tusaidie, sisi tunafanya kazi yoyote bro.
Mimi kuna kitu nataka niwashauri. Umeona hapa mjini? Hapa mjini maisha ni magumu. Yaani kwa jinsi mnavyokuwa mnaangalia kwenye TV kwamba magorofa manini, mnahisi kwamba maisha ni rahisi. Maisha ya mjini magumu. Ila kama mmekuja kupambana na mmekuja kufight kweli kweli, mimi niko tayari kuwasaidia.
Da, shukrani sana bro.
Tashukuru sana brother.
Basi tutachekiana kwa sababu na haraka zangu. Tutachekiana, kuna mazingira fulani nayafanya, alafu then tutatafutana.
Da. Bro,
Sasa mbona hatujaelewa sasa? Sasa utatusaidia afu kaondoka.
wewe usema na marafiki zako.
Mimi nikwambia, lakini baada ya kufika huko napiga simu hapatikani.
Na umemwelewa sasa alichoongea hapa. Atatusaidia huyo kaondoka.
Mwenyewe nimebaki njia panda kama wewe.
Hatunafanyeje sasa?
Tuendelee kuzunguka tu.
Da, tayari sana. Sawa fresh, haina shida.
Wale jamaa kutoka kijijini bado ngoma ngumu, kwa sababu mpaka sasa bado hawajajua wakae wapi, wafanye nini. Upande wa binti Sapna hali ni tete, kila muda yeye ni mtu wa mawazo, maana anawaza vitu vingi na kukosa majibu. Lakini kuna mawazo yanamjia. Mawazo hayo ni kwamba kama ikiwezekana arudi India, japokuwa anampenda Samiri, lakini kwa hapa alipofikia inatosha sasa. Anajaribu kukumbuka siku ambayo huyu mama alikuwa anamsema vibaya.
Mwindi, sikia, nilikusaidia humu ndani kwa wiki moja tu kukaa hapa ndani. Sasa naona unakaa mpaka tunakuchoka. Fanya uondoke mamangu, sawa eh? Ondoka muhindi mwenzio tupate raha humu ndani. Maana tukiwa juu hatuna amani. Unatubadilishia badilishia, tumekutuma muhindi jamani. Muhindi ondoka bwana. Yaani ondoka kabisa. Sawa? Maki umekuja kugombanisha, una odi mwanangu unampa wakati mgumu kwa sababu gani muhindi jamani? Fanya uende muhindi. Eh? Nenda mama eh? Sawa? Ondoka kwenu. Eh? Ushangae ngozi nyeusi. Kule unakutana ngozi nyeupe peke yake. Eh? Angalau mweusi. Lakini kule kile kutembea ngozi nyeupe. Hebu nenda kaone kule sehemu ya kwenu ndo kuzuri. Huku Tanzania hatukutaki. Sawa mwinde?
Mama hata hakuelewi hapo.
Ataelewa bwana wewe. We Mwindi. Sikia Mwindi. Waambie ndugu zako wakutumie nauli uondoke, umesikia? Panda ndege ili tu, sawa? Kapande ndege uondoke Mwindi, umesikia? Mimi hapa nisikie, mimi sikutaki, yani sikutaki, ni ondoka ondoka, sawa eh? Ongea na Samiri. Samiri, Samiri naona Kiswahili umekijua Samiri. Samiri unamjua eh? Samiri. Mwambie nataka niondoke, sitaki mamako anitaki, sawa eh? Tena ondoka. Umesikia Mwindi? Wewe mwambie na wewe tunamchekea ujue atakaa huyu. Hey.
Yaani mama, hapo unatwanga maji kwenye kinu. Hakuelewi hata kimoja, unajizungusha tu.
Wewe kwangu ataelewa. We Mwindi, sikia. Mwindi ondoka, chukua mizigo zigo yako, beba kichwani, panda ndege, sawa eh? Ondoka kwenu, baba yako anakutafuta. Hivi una wazazi kwenu? Eh? Una wazazi hawakumisi?
Sapna anawaza lakini majibu hapati. Mawazo yanayomjia ni mengi sana, lakini majibu hakuna. Unafikiri Sapna next episode atafanya kitu gani? Mimi na wewe hatujui. Ngoja tuone Janam sehemu ya 6 kitu gani kitajiri. Sapna anapitia dimbwi kubwa sana la mawazo, akiangalia Samiri anampenda na amemweka moyoni moja kwa moja. Swala la kumwacha Samiri kwake ni gumu, lakini familia ya Samiri haimtaki Sapna.
Nafikiri katika episodi ya 6 majibu mengi ya maswali yetu tutaanza kuyapata. Sapna anafikiria, lakini majibu sasa ndiyo tatizo. Hakuna kosa lolote ambalo alilolifanya Sapna katika familia hii, lakini familia haimtaki Sapna, na ndiyo kawaida ya maisha. Anayekuchukia sio lazima umkosee kosa lolote. Inaweza tu ikatokea mtu kutokukupenda bila sababu yote ya msingi ile. Ndiyo asili ya maisha yetu tunayoishi kila siku. Lakini Sapna kwake anajikuta kama anamkosi kwa sababu familia ilimkatalia kuja Tanzania. Ameforce kuja Tanzania familia ya mume ambaye mama wa Samir hamtaki.
Janam mera janam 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 janam.
Tukutane tena katika episode ya 6. Usikose katika episode ya 6.